ATV Amani TV DRC.
Akiwa ziarani mjini Uvira, mwanasheria Tuye François Kaindo amepata fursa ya kuweza kuzungumza na kundi la wamama Alpha kwenye kata la Songo ili kuweza kutathmini namna gani kundi hilo linakuwa likitumika katika hali ya kuweza kuwaunga mkono kimaendeleo. Baada ya hapo, mwanasheria Tuye Kaindo François, mzalendo wa jiji la Uvira, amepata fursa ya kuweza kuhutubia maelfu ya raia waliokuja kumsikiliza kwenye kata la Rugenge ndani ya mji wa Uvira kunako commune ya Kavimvira. Huyu amepata nafasi ya kuzungumza kutokana na hali ya kisiasa kwa leo na namna gani harakati za uchaguzi zinakuwa zikiendelea. Akiwa ziarani hapa jijini Uvira akisindikizwa na mke wake, mwanasheria Tuye Kaindo François ametaja kuwepo Uvira ni kuja kujiorozesha ili apate kadi ya uchaguzi na kuhimiza raia wa Kongomani kuweza kujiorozesha wengi ili kupata nafasi ya wabunge wengi jimboni na wale wa kitaifa.
Wandugu zangu wa Kavimvira, kuna chama moja wale ambao waliwacha wanaloga Kongo, mnawajua, waliambia wakongomani wasijienrôler. Wale walozi wa Kongo mnawajua, juu walikuwa wakipita kila mara hapa, wanaimbia wakongomani wasijiorodheshe, na ndio maana na sisi UDPS tulisema tukuje kuwaambia kama wale walozi wasiendelea kuwaloga, na wale walozi mnawajua, walitupeleka miaka mingi wanatutesa, na wengi wako wanaenda kujienrôler kwa kufichama. Ile nitaka kuambia tusifatane nao juu karata ya mtu ina maana mingi, kutosha tu kuchagula. Tuko kwa enrôlement, lazima tuangaliane. Mnajua Kongo ilipata matatizo kwa kusema kwa ule ulevi tunao, ule ulezi tunao wa kupenda watu. Tunajua mtu sio mkongomani, tunamsukuma. Kazi ni kuwa chef d'avenue. Muna mistari ambao mtafata. Na sisi wakongomani ni lazima tuchunguze ni nani alienda kuchukua karata, ni nani ambaye tutachagua. Juu ukiangalia watu wengi wanakuja kushituka kumwisho, bashapitisha benye bako babu. Nataka kuambia hivi, usikuwe kama ule bwana wa mkitabu aliujisha mkubwa juu ya supu.
Alikuwa na mengi ya kuzungumza mbele ya umati wa watu waliokuja kumlaki na kuweza kusikiliza hotuba yake. Hebu tumsikilize.
Bwana mtangazaji, sisi kama wanamemba au umoja wa UDPS, unajua secrétaire national wetu Augustin Kabuya alituambia sisi wakereketwa wake twende mitaani tuambie watu wachukue makadi ya uchaguzi. Unajua kadi ina maana mengi, na hii wakati unajua wenzetu wa upinzani wamoja walikataa wasichukue makadi. Ndio maana na sisi tuko uwanjani ili tuchukue makadi ili siku za kuogota zisibadilike. Na ndio maana tuko hapa leo Uvira pa mkata ya Rugenge ili tuambie wa mama zetu, wa baba zetu, wa ndugu zetu vijana, wavulana kama wasichana, tuchukue makadi ili tuheshimishe mkataba wa CENI ya kujiorozesha.
Una uhakika kwamba uchaguzi unaweza ukafanyika mwaka huu wakati mashariki mwa Kongo vita mara kwa mara? Je, una uhakika uchaguzi utafanyika?
Ndugu yangu, kwa nini sifanyike? Tulifanya uchaguzi ambao uliopita, ulijua kuna wa sehemu fulani hawakuchagua, lakini rais, tunamnukulu Rais Felix Tshisekedi mwenyewe alisema kwenye tafikia dakika hizo atakuwa ameshamaliza. Na kwa kuungana na sisi wote, sisi wakaaji au sisi Wakongomani, tukimuunga mkono vita itaisha na kote tutakuwa tumeshachukua makadi na tunachukua na tunafanya uchaguzi bila tatizo yoyote. Na ninaamini mimi kama ni lazima twende kwenye uchaguzi ili wasizanie kama sisi chama tawala tunapenda kujongea.
ATV Amani TV DRC.